Nacho chochote kile ulicho nacho tugaie mali yetu.
Hamna, sina chochote.
Toa ulicho nacho bwana.
Sina chochote hapa.
Toa.
Sina chochote kweli.
Wewe toa, una chochote, una chochote nini?
Sina chochote.
Toa bwana.
Hamna, sina chochote wazee. Sina chochote mimi.
Ya ukweli kweli.
Wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu.
Mpaka socks, mpaka socks zimechanika. Oya.
Sina chochote.
Gani huyu?
Oya.
Wewe una kitu wewe?
Sina.
Oya. Wewe unapitaje hela zetu afu huna kitu wewe?
Sina chochote wazee.
Vipi mwanangu?
Safi mama, kwema?
Kwema za hapa.
Salama.
Sina chochote.
Nisikilize kwanza. Hiyo shikamoo wewe, achana naye. Labda nachokuuliza kitu kimoja. Unanikumbuka lakini?
Ndio nakukumbuka.
Unanikumbuka? Haya. Majibu yangu vipi?
Vipi, mbona una mawazo? Shida nini?
Kweli mama, mimi nina mawazo.
Mawazo ya nini?
Unajua mama, tangu nifahamu yule binti Masai, nimekuwa na wakati mgumu sana.
Kama upi mwanangu? Hebu niambie.
Kama vile baba alivyoniambia, ambia Wamasai hawezi wakaolewa na kabila lingine. Hii inanipa mawazo sana. Jinsi kama nitafeli.
Hautofeli mwanangu. Mimi nipo pamoja na wewe. Na hakuna linaloshindikana. Umenielewa mwanangu eh? Kwa hiyo ondoa mawazo, kuwa na amani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Asante.
Haya, mimi naenda ndani.
Sawa.
Majibu gani tena? Mbona unanifuatilia sana mzee? Kwani nimekosea nini?
Hebu nisikilize kwanza. Nakumbuka siku ile nilikutamkia mimi nakupenda. Sasa bado una msimamo wako ule ule?
Mimi nimekosea nini? Mbona unanifuatilia sana?
Nakuuliza, bado una msimamo wako ule ule?
Lakini wewe si upo kama babu yangu tu jamani, mbona unakuwa hivyo?
Ha! Wewe mtoto vipi, una akili wewe? Mimi babu yako nimekuzalia mama yako wewe? Ha! Mimi nakupenda wewe. Hebu nisikilize. Wewe kama hunipendi mimi, angalia nitakufanya kitu kibaya kwenye maisha yako. Lakini kwa nini wewe mtoto husikilize watu wa kunani wa ndewa kama sisi? Eh? Sasa mimi naenda, lakini nitakukomesha wewe.
Nikifikiria dunia nahisi kama inanielemea, Dunia mizigo wapi nitaitua? Mara seli nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Sili nikalala, mwenzenu mimi sina amani, mateso moyoni, mawazo akilini, yataisha lini? Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha, asante, ngoja nikahangaike. Ila asante Mungu wangu kwa kuniamsha, asante, ngoja nianze maisha mapya.
Shemwanzi, umefika wapi? Afu kuna njia ambayo imenyoka hapo moja kwa moja. Afu kuna gogo imeanguka pale. Utakaa hapo nitakuja sio muda mrefu.
Mama Yeni, leo afadhali mume wangu umerudi mapema. Za huko.
Kwema za hapa.
Safi. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Rudi maana Asi ana mawazo sana.
Hansi ana mawazo gani?
Kuhusu yule binti namuona hayuko sawa.
Ah, yule binti wa Kimasai.
Eh.
Unaongea na simu ya nani?
Ya dada.
Mbona nilisikia kama unasema Hansi? Hansi ndio nani? Eh? Ah, achana na simu, nenda kafuate kuni ambayo nimeziacha hapa.
Sawa.
Ah, nadhani nilivyomwambia kwamba Wamasai huwa wana mila zao, nahisi hicho ndio kitu ambacho anachokifikiria sana, lakini naomba umwambie asiwe na shaka. Mimi kama baba nikishirikiana na wewe mama, nitakwenda kwa wazee wenzangu wa Masai nikishirikiana na wewe kama mama yake.
Sawa.
Sijui unanielewa? Wewe mwambie asiwe na wasiwasi wala asiwe na mawazo sana.
Nakuelewa.
Wenzako wako wapi?
Mmoja ametoka bado hajarudi, lakini kaka Idi yupo ndani amelala.
Amelala. Unajua sababu ya kumfanya Idi akalala mpaka saa hizi?
Basi sawa, mimi nitakaa naye, nitajaribu kuzungumza naye.
Wewe mwambie asiwe na wasiwasi, asiwe na mawazo. Kila kitu kinawezekana. Kwa mimi nitalifuatilia kwa kina, atampata huyo mchumba, wala haina shida. Kwa hiyo aondoe shaka. Sawa
Basi sawa mume wangu, ngoja mimi nikaendelee kupika.
sawa, haina shida. Kaniwekee ndani.
Mi aliniambia tu anajisikia vibaya.
Sikiliza nikwambie. Unajua mimi sijui, ila mimi najua kila kitu kinachoendelea. Naomba unitie wewe Idi ndani, aje hapa. Sinaongea na wewe, mwite huyo Idi ndani, aje hapa.
Kaka Idi.
Kila siku mimi nazungumza tu kila siku ndugu zangu jamani. Eh? Kwa nini mnashindwa kunielewa?
Idi.
Alafu wewe dada, kwa nini mnashindwa kunielewa bwana? Ha? Ah. Watu tunapenda ma stress kila siku. Idi. Idi.
Naam kaka.
Kwa nini umelala mpaka saa hizi?
Oh. Mbona imekuwa ghafla, wai umeondoka, eti umasikini umekuchosha, mbona tulihangaika wote, tamaa ikata leo umebadilika.
Shem, mimi ndo nimekuita hapa
Naam. Sawa.
kwa maana naona dadangu ananyanyasika sana. Alijaribu kuambia mama, lakini wazazi wetu walimkataa sana, na familia yote yani imekataa, kuanzia mama, baba na Karuburu na yule mwingine, yaani amekataa kabisa. Lakini usijali Shem, mimi nipo kwa ajili yenu.
Najisikia.
Sawa shemeji. Mimi nakuelewa unachoniambia. Lakini hata mimi pia hujua nampenda sana dada yako.
Najua Shem.
Na ndio maana unaona nasafiri kutoka huko mpaka kufika huko kwa sababu ya dada yako. Lakini kusema kweli mimi mnanichanganya sana kabila lenu. Kwa sababu kule tulipo sisi tunaona Wamasai wao wakiishi na makabila tofauti tofauti, wanaishi mpaka na wazungu.
Ni sawa Shem, lakini kabila wa Masai kuolewa na Waswahili ni ngumu sana. Yaani hakubali kabisa kuolewa mtoto wao aolewe na mtoto wa Kiswahili. Hakubali. Lakini usijali Shem, mimi nitaenda kuongea na kaka zangu. Nitaenda kuongea na kaka zangu kwa maana akikubali itakuwa vizuri sana. Wanaweza kuongea hata na baba anaweza kukubali.
Sawa, nashukuru kwa maneno yako na kunipa ufariji, na inaonekana kabisa wewe ni mmojawapo kati ya wale wanaopambania kuhakikisha mimi simpotezi dada yako.
Sawa Shem, mimi naenda kuongea na kaka zangu. Akikubali itakuwa vizuri sana.
Sawa. Na vipi siwezi nikamuona na
Weka sikioni simu hiyo. Nataka nisikie. Weka loudspeaker hapo.
Halo.
Wewe vipi unasumbua sumbua umestarehe? Nini shida mama?
Nataka nikuletee muu.
Mimi na shida ya mtoto. Mbona nyinyi familia hiyo mna shida shida nyinyi? Kwa nini mnasumbua sumbua? Nimekaa na starehe na Mungu wangu. Mnakuja mnanipigia pigia, mniletee mu, mniletee mu. Kaeni naye, mimi nimeshika na shida ya watoto. Acha kusumbua sumbua watu, sawa? Sio kwamba kwanza usinifuatilie fuatilie mama.
Idi.
Naomba usinifuatilie. Kaa na hiyo familia yenu isiyokuwa na mbele wala nyuma, mnakaa kusumbua sumbua watu. Kimbulu kenge mweusi wewe. Tena ukome kusumbua sumbua. Kila kitu blacklist, unatafuta namba nyingine unakuja kusumbua sumbua. Mama Muda, usijisumbue. Sawa?
Idi. Unakisikia anachokiongea?
Hapana Shem, itakuwa ni hatari sana. Kwa maana sasa hivi ni wengi watu wameshajua kwamba Una mahusiano na dada yangu. Kwa maana akikukuta unakaa naye itakuwa ni hatari sana. Yaani bora akinikuta na wewe, lakini kama ni yeye itakuwa ni ngumu sana.
Mama Yana. Sawa. Mimi nimekuelewa.
Sawa shemeji.
Sawa. Kwa heri.
Haya, nikutakie safari njema.
Sawa, na ufike salama pia.
Asante.
Je, huyu mtu ni wa kuhitajika kumpa msaada? Ona kauli ambazo anazoziongea mbele yako hapa. Mama Mudrik, umeona utumbo anaongea huyo mjinga mwenzio? Si anatukanisha familia yetu, anaizalilisha, si ndio? Kwako wewe ni furaha, amani. Si naongea na wewe. Idi, sikiliza nikwambie, nikikuona tena unanyanyua miguu yako kwenda kuomba msaada ili kumhudumia huyu mjinga mmoja, wewe nitakacho kufanya utakuja kujutia katika maisha yako. Maana naona wewe unahitaji adhabu nikupatie mimi mwenyewe. Jinga mmoja. Na wewe Mama Mudrik, nikiona siku ndugu yangu ananyanyua miguu yake kutoka hapa kwenda kuombaomba huko kwa ajili yako, kuja kumhudumia mtu ambayo asokuwa na fadhila, asokuwa hata na chembe chembe ya huruma. Huyo Idi wa kutoka hapa kwenda kuomba msaada. Eh? Jinga mmoja mimi.
Maisha yetu hapa nyumbani kaka unafahamu vizuri tu. Isitoshe, wewe mwenyewe huna kazi. Hapa siku nyingine tuna shida njaa kaka. Mimi ni bora tu tunapoenda kupambana huko, tunarudi tunakula. Muda mwingine tunakaa na watoto hapa. Tutaishi vipi kakaangu? Kweli napata tabu sana. Nahangaika, nateswa kama hivi. Lakini ni moja ya maisha ndugu yangu.
Nisikize nikwambie Idi. Hiki unachokifanya kitakuja kukugharimu na kitakuja kukuondoshea uhai wako.
Mama, kuna kitu nataka nikuulize.
Eyo.
Kwani ile swala ya dada ulimwambia baba?
Ndiyo nimemwambia, lakini hakuafiki kabisa. Babako kachukia. Hivi wewe tangu uzaliwe uliwahi kumuona Masai kaolewa na Mzaramo?
Sijawahi kuona. Lakini dada kampenda sana yule mkaka.
Kwa hiyo
Wewe endelea tu kuongea na baba.
kumbe mimi nifikiri dadako ndio kaharibiwa huko, kumbe na wewe hujasoma lakini unamuunga nani dadako. Kama hadi kuna kera kunolon kaiti ngununono. Unamuona babako kabisa kachukia, alafu na wewe unapita mule mule.
Yaani kashampenda, wewe ongea naye.
Ha? Kumbe na wewe akili yako yani iko sana yule dadako. Wewe kunolongu nakutekera mayilo nani kununo.
Watazamani nao.
Wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu, mfariji wangu, wewe ndiyo nyota yangu, nyota yangu, wewe ndiyo nyota yangu.